Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ni siku nyingine tena na kipindi kingine tena hapa hapa Kishki TV, na kama ndo unaungana nasi hivi punde, basi ni darsa ya Bulughul Marami tukiwa nami hapa Kishki TV, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala, baada ya kumaliza babul mawaqit tunaingia babul adhan wal iqama. Tumemaliza mlango wa kuzungumzia nyakati za swala, na hapa tunaingia mlango unaozungumzia adhana na kukimu swala. Al-adhanu lughatan, adhana kilugha ya Kiarabu, min adhina yuadhinu ta'dhinan wa adhanan, tokana na neno adhana yuadhinu ta'dhinan wa adhanan. Fal adhan, neno al adhan ismul masdarul qiyasi wa huwa lugha al-i'lamu, kilugha ni tangazo. Qala ta'ala wa adhanun min Allahi wa rasulih, na tangazo kutoka kwa Allah kwa mtume wake. Ay i'lamun minhuma ila nnas, tangazo la Allah na mtume wake, tangazo la Allah na mtume wake kwenda kwa watu. Wal adhanu shar'an, ama neno adhana kifiqhi, i'lamu bidukhuli waqti sala, ni tangazo la kuwa wakati wa swala umeshaingia. Bialfadhin makhsusa, kwa matamshi maalum. Hatuwezi kutumia kila neno, kunayo maneno yaliyoteuliwa na yaliyochaguliwa kwa ajili ya kuwaitia watu swala. Wal iqamatu shar'an, ama iqama kisheria, i'lamu bilqiyam, ni tangazo la kuwaeleza watu kusimama ila sala, kuja kwenye kusimama kwenye swala. Bidhikrin makhsus, kwa matamshi pia maalum, sio matamshi yoyote. Al-adillatu ala mashru'iyatihima, dalili zinazomaanisha na kuonesha adhana na iqamu vimeamrishwa na sheria. Huma mashru'ani bil kitab wa sunna wa ijma'i al-umma. Adhana ni ibada iliyoamrishwa na Qur'an, imeamrishwa na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanawachuoni wamekubaliana kwamba ni ibada. Qala ta'ala, Allah anasema wa idha nadaitum ila sala, na mnapoitwa kwenda sala. Wa fima rawahu Muslim, na mapokezi aliyopokea al-Imam Muslim nambari 387, wa ghairuhu min hadithi Muawiyata anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mapokezi mengine ambayo ikiwemo na yale yaliyopokelewa na Muawiya, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuadhinuna atwalu nasa a'naqan yawm alqiyama, wenye kuadhini watakuwa na shingo ndefu siku ya Kiyama. Hii kuwa na shingo ndefu isikushangaze. Wanawachuoni wamefasiri kwa tafsiri nyingi, ikiwemo watakuwa wanaona neema za Allah kabla wengine kuziona. Watakuwa ni wetu ambao wanapata fadhila za Allah kabla wengine kuzipata. Qala Ibn Rushd, wal amru bil adhan manqulu bit tawatur. Ibn Rushd anasema amri ya kuadhini na kuita watu kuja sala imepokelewa kwa sanadi ya tawatur. Kundi kubwa limepokea habari hii kutoka katika kundi kubwa tena lenye sifa ya uaminifu na ukweli na kutokuwa na kuwa ni muhali kuafikiana kusema uongo. Wal ilmu bihi hasilu darura, na hili linajulikana bila ya shaka yoyote.
Wa ajma'at al-umma ala mashru'iyatihi, na umma wa Kiislamu umekubaliana kwamba adhana ni sheria ya Allah tabaraka wa taala. Hukmuhuma, hukmu ya adhana na iqama, huma fardhu kifaya, ibada hii ni fardhi ya kutoshelezana. Falaisa li ahli madinatin, hawatopaswa watu wa mji, wala qaryatin, wala kijiji, an yadauhuma liannahuma min sha'airi dhahira, eti wakaacha adhana kwa sababu adhana ni katika alama za Allah zilizo wazi. Qala Sheikh Taqiyuddin, huma fardha kifaya, hizi adhana na iqama ni fardha za kutoshelezana. Wa kathiru min alulama yutliqu sunnata ala ma yuthabu alayhi shar'an, wanawachuoni huita sunna pia, lakini humaanisha ni ibada ambayo watu wanapata thawabu. Wa yuaqabu tarikuhu shar'an, na utapata dhambi ukiiacha kisheria. Fannizau idhan lafdhiyun, kama kuna wapo waliita sunna ambayo utapata thawabu ukiitekeleza na utapata dhambi ukiiacha, basi hapa tofauti yao ni ya kimatamshi tu, lakini itabaki adhana min sha'airillah, ni katika alama za Allah zilizo dhahiri, min sha'airi lislam, na ni katika alama za Uislamu ambazo hazipaswi kuachwa kwa Waislamu. Wa fardhu kifaya, na tukisema fardhu kifaya huwa ma yalzamu jami'ul muslimina iqamatuhu, ni kitu ambacho Waislamu wote wanapaswa kukifanya. Wa idha qama bihi man yakfi, atakapotekeleza ibada hii anayeiweza, saqatat alfardiyata anil jamii, ule ufaradhi unakuwa haupo tena kwa watu wengine waliobaki. Kwa hiyo bado inarudi maana hiyo hiyo, wa illa waathimu, na kama wataacha wote basi wote pia watapata dhambi. Wal adhanu jami'un liaqidati liman, matamshi ya adhana ifahamike kwamba ni maneno yaliyojawa na yaliyojumuisha itikadi ya iman. Fa awwaluhu ithbatu dhat wal ijlal wat ta'dhim, mwanzoni wa matamshi ya adhana ni kuthibitisha ile dhati ya Allah na utakatifu wake na ukubwa wake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Hii ni dhati, unathibitisha Allah dhati yake ni mkubwa na mtukufu, hana anayelingana naye wala anayefanana naye, bima yaliqu bijalalihi azza wa jalla lillahi ta'ala. Thumma ithbatu luhdaniya, kisha unafuatia matamshi yanayoonyesha kwamba Allah yuko peke yake, hana mshirika, hana anayefanana naye wala anayewiana naye wala anayelingana naye wala anayeshabihiana naye wala anayeweza kukaribiana naye. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Wa nafyi dhiddiha min ashirki billahi ta'ala. Ashhadu an la ilaha illa Allah, unapinga miungu wote wanaoabudiwa na chochote kinachotakwa msaada na kutegemewa. Unathibitisha utukufu wa Allah na upweke wa Allah na kuwa yeye ndiye peke yake anayestahiki kuabudiwa na kunyenyekewa na kutiwa na kutakwa haja zote na kutegemewa kwa chochote na kuhitajiwa kwa mambo yote. Thumma ithbatu risala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha kuthibitisha utume na ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Thumma da'watu ila salah, hayya ala salah, hayya ala salah, allati hiya umudi alislam, ambayo ni nguzo ya Uislamu baada shahadatain. Thumma da'watu ila alfalah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, njoweni katika kufaulu ambako ni kwenye swala, alladhi huwa alfawzu walbaqa fi naimi almuqim, ambayo ujira wake unakufanya ufaulu na ubakie katika neema ya milele ambayo ni pepo ya Allah tabaraka wa taala. Thumma tadhkiru biiqamati sala, kisha tunakumbushwa kwenye kusimamisha swala.
Hayya ala salah, hayya ala salah, qad qamati salatu, qad qamati salah. Hakika imesimama swala, hakika imesimama swala. Hii ni katika iqama. Fahadhihi almaani alazima aljalila mahtuwiyatu aladhan waliqama. Haya maneno matukufu haya ambayo yana maana adhim yamefungamanishwa kwenye adhana na iqama. Wayajibu aladhan waliqama ala rijal, ibada hii ya adhan na iqam wanaopaswa na wanaowajibishwa ni wanaume tu peke yake. Lima rawa al-Baihaqi, kwa mapokezi aliyopokea al-Imam al-Baihaqi ambako anasema juzu ya kwanza nambari 408, wadhaafahu an Asma binti Yazid anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala laysa ala nisai adhanun wala iqam, hakuna kwa wanawake adhana wala iqam. Wasaha an Ibn Umar mawqufan inda al-Baihaqi, imesihi hadithi kutoka kwa Ibn Umar ambayo iko kwa Baihaqi juzu ya kwanza nambari 408, kama qala Ibn al-Mulaqqin fi Khulasat al-Badr, katika kitabu chake Khulasat al-Badr juzu ya kwanza ukurasa 116. Ndugu mtazamaji, hebu tuende mapumziko mafupi alafu kisha tutaelezea adhana kiundani zaidi biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kipindi hewani ni darsa ya Bulughul Marami hapa hapa Kishki TV. Tunaielezea adhana na iqam. Qala alwazir anasema ajma'u ala annahuma la yushra'ani lahuma wala yusannan. Wanachuoni wa Kiislam wamekubaliana kwamba ibada ya adhana si sheria kwa wanawake wala iqama na wala sio sunna. Wayajibani ala sahih, na ni wajibu kwa kauli iliyo sahihi, hadran wa safara, iwe ni wakazi au wamesafiri. Falam yakun sallallahu alaihi wasallam yadauhuma hadran wala safara. Ni ibada ambayo ni wajibu kwa wanaume ikiwa wako nyumbani au wamesafiri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haiachi akiwa mkazi nyumbani hajasafiri au akisafiri. Qala an-Nawawi, al-Imam Nawawi anasema la yushra'ani li ghairi al-maktubati al-khams. Ibada hii ya adhana huwa si sheria kwenye ibada za sunna, kwenye sala za sunna, inda jumhuri ulama min as-salaf wal khalaf. Na hili lipo kutokea kwa wanawachuoni tokea waenzi za masahaba na hata wa zama hizi. Jumal al-adhan, matamshi ya adhan. Wal adhanu au al-adhanu al-mukhtar 15 jumla, adhana iliyoteuliwa ina matamshi 15. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Matamshi 15. Qala Sheikh, madhhabu ahli alhadithi huwa taswigh kulli ma thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam wala yakrahuna shay'an min dhalik. Madhhabu ya ahli sunna wanasema ni kutekeleza kila kilichothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pasina kuchukiza chochote. Hukmu istibdali al-adhana bil istiwanat, ni ipi hukmu ya kugeuzia au kubadilisha adhana tukatumia vyombo badala ya mtu kutoa adhana. Qala Sheikh Muhammad bin Ibrahim al-Sheikh Muhammad bin Ibrahim anasema innana nunkiru istibdal al-adhana bil istiwanat, sisi tunakanusha na tunakataa Badala ya mtu kuadhini tukaweka chombo chenyewe kiwe ndio kinatuarifu hata kwa kurekodiwa, hili tunakataa. Fa inna dhalika yaftahu ala nnasi babu talaub biddini, hilo linapelekea kufungua mlango wa kuichezea dini ya Allah tabaraka wa taala. Itatokea siku litawekwa roboti pale mbele lituswalishe kama tutaanza kutumia vyombo. Sasa adhana pia hatutaki tuweke chombo kikawa kina jitweet pale tu inapofika wakati na taimu na sekunde. Hapana, bali ataenda mtu personal, ataadhini, atamaliza, hata kama ni kwa kutumia mukabirati sauti, vinavyoongeza sauti. Wala ba'sa biistimali rafi'i sauti fi al-adhan wa khutbati al-jum'a wal-eidain wa nahwi dhalika. Hakuna ubaya kutumia vipaza sauti, microphone, speakers, hilo halikatazwi kwa sababu anayeongea ni binadamu, kile kinapaisha na kuongeza ule volume ya sauti iongezeke zaidi na iende mbali zaidi, lakini sio chombo chenyewe ndicho ambacho kinaadhini, hapana. Walaisa hadha min albid'a, na hili haliingii kwenye kuongeza ibada ndani ya ibada. Mtu atuelewe vizuri. Fa innal bid'ata hiya tariqata almuhdathata fi dini, uzushi katika dini ni kuongeza ibada ambayo haikuwepo. Adhana ipo, ulichokifanya pale mudahatu lisharia. Wewe utakapokuwa umeongeza kingine unakuwa unashindanisha na sheria. Wal microphone, ama hizi microphone la yuqsadu biistimalihi illa rafu sauti faqat, havikusudiwi kuvitumia kwake eti tunakombea sheria na sheria tunaongeza kingine katika dini, isipokuwa tunaongeza sauti inakuwa kubwa zaidi ya mtoa adhana ili iweze kuwafikia wambali zaidi. Hii haingii katika uzushi, na spika sio ibada wala mic sio ibada, bali hicho ni wasila ya kuongeza sauti zaidi. Fahuwa wasilatu tabligh, ni nyenzo ya kuwafikishia watu. Wa hiya tarji'u ila aladati, itarudi hukumu yake kunako na mazoea na desturi za watu. Wallahu a'lam, na Allah ni mjuzi zaidi juu ya hili, halifungamani na ibada. Hebu ndugu mtazamaji, tuisome hadithi nambari 1143, kumradhi sio 1000 ni 143. Wa an Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih radiyallahu anhu qala tafa bi wa ana naimun rajulun faqala taqul Allahu akbar Allahu akbar فذكر الآذان بالتربيع تكبير بغير ترجيع والإقامة فرادا إلا قد قامت الصلاة. قال فلما أصبحت أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنها لرؤيا حقا. الحديث أخرجه أحمد وأبو داود وصححه الترمذي وابن خزيمة، وزاد أحمد في آخره قصة قول بلال رضي الله عنه في آذان الفجر الصلاة خير من النوم. ولابن خزيمة عن أنس رضي الله عنه قال من السنة إذا قال المؤذن في الفجر حي على الفلاح قال الصلاة خير من النوم. Kutoka kwa Abdullah bin Zaid ibn Abdi Rabbihi, raza Allah ziwe juu yake, anasema alinitembelea mimi, tawafa bi wa ana naimun rajulun, alinitembelea mimi na ile hali mimi nimelala mtu. Fakala, huyo mtu akasema, takulu, utakuwa unasema kuhusu adhana, Allahu akbar Allahu akbar, kwa fadhakara aladhana bitarbi'i takbir, kwa kurudia mara nne Allahu akbar Allahu, kwa maana Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, kwa maana Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Hii ndio tarbii' tarji' takbir, kuyarudia maneno Allahu akbar mara nne. Fadhakara al-adhana bitarbi'i takbir bighairi tarji', pasina kurudia rudia. Wal iqama furada, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, qad qamatis salah, illa qad qamatis salah, qalaha marratayn, qad qamatis salah, qad qamatis salah. Qala falamma asbahtu, huyu msimuliaji wa hadithi anasema nilivyoamka tu asubuhi, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala innaha ru'ya haqa, hiyo ni ndoto ya kweli, ru'ya haqqin, ni ndoto ya kweli. Alhadithu akhrajahu Ahmad wa Abu Daud, hadithi amefanyia takhriji Ahmad na Abu Daud, wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaima, wa zada Ahmad fi akhirih qissata qawli Bilal radiyallahu anhu fi adhani alfajri as-salatu khairu minan nawm. Na akataja Imam Ahmad katika kisa kauli ya Bilal radhiallahu anhu katika adhana ya alfajiri, as-salatu khairu minan nawm, swala ni bora kuliko usingizi. Walibn Khuzaima an Anas radhiyallahu anhu qala min as-sunna idha qala al-muadhdhin, ni katika sunna atakaposema muadhini fil fajri, katika alfajiri, hayya ala al-falah, qala as-salatu khairu minan nawm. Atakaposema hayya ala salah, hayya ala salah, aseme as-salatu khairun minan nawm, swala ni bora kuliko kusingizi. Darajatul hadith, daraja ya hadithi hii, alhadithu sahih. Qala rawahu al-Imam Ahmad, amepokea al-Imam Ahmad wa Abu Daud wa Darimi juzu ya kwanza kurasa 286, wa Ibn al-Jarudi juzu ya pili kurasa 49, wa Daraqutni juzu ya kwanza kurasa 241, wal Baihaqi juzu ya kwanza ukurasa 415, wa sanaduhu hasan wa qad sahahu jama'atu min al-a'imma, wanawachuoni wameisahihisha hadithi hii kundi kubwa kal Bukhari wa Nawawi na Imam Bukhari na Nawawi wa Dhahabi wa ghairuhum. Wa amma ziyadatu Ahmad, ama ziyada ya al-Imam Ahmad as-salatu khairu min an-nawm, faqala Sa'id bin al-Musayyib udkhilat hadhihi al-kalima fi ta'dhini li salati al-fajr, imeingizwa katika adhana ya swala al-fajr. Qala fi subul salam wa sahihu az-ziyadatu ibn Khuzaima wa Ibn Sakan, iliyo sahihi ni ziada ya Ibn Khuzaima na Ibn Sakan. Qala Ibn Hazmi pia anasema wa isnaduhu sahih wal ahadithu allati au al ahadithu lam taridu bi ithbatiha illa fi salati subh, hadithi hazijapata kulichomeka hili neno as-salatu khairu minan nawm isipokuwa katika swala ya alfajiri. Qala Ibn Abd al-Barr rawa qissata Abdullah bin Zaid hadhihi jama'atu min as-sahaba bi alfadhi mukhtalifa, wamepokea kundi kubwa la masahaba kwa matamshi tofauti tofauti, wa maani mutakariba, ambazo zina maana yenye kufanana kukaribiana, wala sanidu fi dhalika mutawatiratun min wujuhin hasan, na isnadi zilizopo katika hadithi hiyo zimekuja kwa ujumla wa tawatir, kundi kubwa kupokea katika kundi kubwa. Anasema Ibn Rushdi, inaha manqulatu bitawatur, hadithi hii imenukuliwa kwa sanadi ya tawatur. Wa innal ilma biha hasilun bidharura, na elimu ya kwamba jambo hili lipo imepatikana kwa dharura, kwamba hakuna shaka ndani yake. Ndugu mtazamaji, hiyo ilikuwa ni maana ya adhan. Biidhnillahi tabaraka wa taala, panapo na taufiki ya Allah na fadhila za Allah tabaraka wa taala, tutakuja tena mara nyingine kuja kuifafanua maana ya maneno na kuleta ahkamu mbalimbali biidhnillahi taala. Nasalullaha an yuwafiqana lima yuhibbuhu wa yardah, wa an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuqna tibaahu, wa an yujammilana bisihhati wal afiya wal afwa minkum, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa ila liqa.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.